من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العلي العظيم. طبعا kwa maombi kutoka kwa baadhi ya wadau na kwa baadhi ya watu wametuomba kwamba tuandae darasa zinazohusiana na umuhimu wa alhayatu azawjiyya. Aya ambayo nimeisoma ndugu zangu mbele yenu ni Suratu Rum aya ya 21. Mwenyezi Mungu anazungumzia katika aya hii kadhia ya ndoa, ya kwamba ndoa ni jambo kubwa na ni jambo zito. Jambo la ndoa ni jambo ambalo Mungu analisema kwamba ni katika ayatullah, katika viashiria vya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika mambo yanayodulisha, katika mambo yanayofahamisha kwamba Mungu yupo, na tendo la ndoa na tendo la uwepo wa mume na mke. Katika Quran Mwenyezi Mungu kuna baadhi ya mambo aliyoyaita ni katika aya zake. Katika mambo hayo ni kadhia ya hija kwenye tukio la kutembea kati ya Swafa na Marwa, kwenda kati ya kilima Swafa na kilima cha Marwa. Mungu amesema ni dalili tosha ya kwamba Mungu yupo. Inna safa wal marwata min sha'airillah, Swafa na Marwa ni katika shaira, ni katika alama, ni katika ishara za uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo hivyo jambo la mume na mke, jambo la ndoa ni ayatun min ayati llah. Katika riwayat kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam zinatueleza na kututambulisha ya kwamba katika ayatullah na Ali ibn Abi Talib, mwanafunzi wa Mtume, mtu aliyelelewa ni Mtume, uwepo wa Ali ibn Abi Talib ni dalili ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana hata unaposoma katika tarikhi unapata Ali alayhi salam alikuwa anapokuja mbele za masahaba, masahaba wakisema la ilaha illa Allah jaa Aliyun, la ilaha illa Allah, Ali amekuja, la ilaha illa Allah, Ali amefika. Yani uwepo wake ni ishara ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jambo la ndoa, kadhia ya kuoa, jambo hili ni moja ya jambo linalofahamisha ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, Alafu Mungu anaelezea kwa nini uwepo wa mke, kwa nini uwepo wa ndoa, kwa sababu utulivu unapatikana kwa sababu ya ndoa. Alafu jambo la ndoa lina mawadda, lina upendo, lina kuoneana huruma, na hayo yote la ayatin liqaumin yatafakkarun. Kuna dalili za uwepo wa Mungu lakini kwa watu wenye kufikiria. Suratu Rum aya ya 21. Kwa hiyo aya hii inatuelezea umuhimu na uzito wa jambo la ndoa, na kwa nini jambo la ndoa lisiwe jambo muhimu, wakati jambo la ndoa ni jambo la kutengeneza mahusiano ya kisheria. Mahusiano ya kisheria yanatengenezwa ni ndoa. Nyote mnatambua ya kwamba wanyama vile vile wanalo tendo la kujamiiana. Ngedere ajallakumullah wanalo tendo la kujamiiana. Mbwa ajallakumullah, Mungu awatakasheni, wanalo tendo la kujamiiana. Simba na wanyama wengineo. Lakini jambo la jimaa ndani ya Uislamu Mungu amelitengeneza na akaliweka liwe lina mahusiano ya kisheria, silatun shar'iyya. Mungu amelitengeneza liwe na mahusiano ya kisheria, liwe limewekwa kwa taratibu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mahusiano ya mume na mke ni mahusiano yaliyotengenezwa katika Uislamu, yaliyowekewa taratibu, kwa sababu tendo la jimaa ni tendo la kimaumbile. Mungu akaona asiliache hivi hivi, akaliwekea taratibu za kisheria. Na kwa sababu ya taratibu za kisheria zilizowekwa, ndiyo maana ukaona jambo la ndoa ni ayatun min ayatillah, na ndiyo maana ukaona jambo la ndoa ni amrun mubarak, ni jambo la baraka, ni jambo la kheri. Wakati mwingine zamani nilikuwa ninajiuliza ni nini falsafa ya walima, yani kwa nini katika mambo makubwa kwenye ndoa na yaliyokokotezwa kwa hali ya juu ni qadhiyatul walima, ni jambo la walima. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomuozesha binti yake Fatima az-Zahra, akamuozesha, ikafikia siku ya zifafu. Maajabu, mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa ali kwa mkono wake ndiye alikuwa akiandaa chakula cha walima, yeye kwa mkono wake. Na walima ni sunnatun muakkada. Kwa nini? Asante. Moja ni kwa sababu jambo la ndoa ni jambo mubarak, ni jambo la baraka, ni jambo la kheri. Na siku zote jambo la kheri huwa ni jambo wanashiriki watu wengi, ni jambo wanaloshiriki watu. Jambo la kheri siku zote sio jambo la mtu mmoja. Jambo la kheri ni jambo la watu. Na ndiyo maana katika riwayat siku zote Mungu yuko ma'al jamaa, sio ma'al furada. Mungu yuko na jamaa. Kheri iko pamoja na watu wengi. Kwa hivyo ndoa kwa kuwa ni jambo la baraka, mahusiano yanayotengenezwa kati ya mume na mke kwa kuwa ni jambo lenye baraka, ndiyo pale kiandaliwe chakula, chakula kile kiliwe na watu wengi, ili jambo lile ligubikwe ni jambo la, ligubikwe ni baraka, lienewe ni kheri. Si hivyo tu, jambo la ndoa ndiyo jambo la kuhafidhi mwanadamu. Jambo la ndoa ndiyo jambo la kuhafidhi watu, ndiyo jambo la kutengeneza familia zilizosimama.
Leo moja ya matatizo yanayozikumba nchi za magharibi na watu wa magharibi ni kuzaliwa watoto wasiojulikana hawa asili yao ni wapi. Na tabaan zitakapokosekana familia ambazo hazijulikani zinarudi wapi, mtarajie uhalifu kitakuwa ni kitu cha kawaida. Mtarajie kuvunja sheria kutakuwa ni kitu cha kawaida. Mtarajie umma usiokuwa na nidhamu, umma usiokuwa na taratibu. Kwa hivyo jambo la ndoa, maisha ya mume na mke ni jambo kubwa, ni jambo linalohafidhi familia, linalohafidhi jamii, ni jambo litakaloondoa uvunjaji wa kisheria, uvunjaji wa nidhamu, kama litakosekana jambo la ndoa katika jamii. Na kwa kuwa ni jambo kubwa jambo la ndoa, ndiyo maana sheria haikuliacha hivi hivi, ikaweka haki. Mke ana haki zake na ana mipaka yake, mume ana haki zake na ana mipaka yake, mume ana nyajibu zake na mke naye ana nyajibu zake. Kila mmoja ana mipaka yake. Mipaka hii ikikosekana, taratibu hizi zikikosekana, ndiyo pale familia inapoanza kutawanyika, ndiyo pale maisha ya ndoa yanapokuwa balaa, yanapokuwa matatizo. Kwa nini? Billahi alaikum, Mungu ametuambia kabla ya muda mfupi ya kwamba ndoa ni katika ayatullah, ni dalili ya uwepo wa Mungu, Rumu 21. Mungu ametuambia ndoa ina siri ya kuleta upendo kati ya mume na mke. Ndoa ina siri ya kuleta huruma kati ya mume na mke. Ndoa ina siri ya kuleta utulivu kati ya mume na mke. Sasa yanapokosekana haya, turudi kujiuliza, kwa nini ndoa zetu leo hazina utulivu? Kwa nini ndoa zetu leo hazina amani? Jana au juzi nilikuwa namsikiliza mmoja katika wahadhiri, anasema tumeharibiwa sisi na mitazamo ya kimagharibi, tukaelezwa haki za mke na haki za mume ambazo haziko katika Uislamu. Kwa mfano, katika Uislamu hatuna kwamba mume na mke wako sawa sawa, yani mume na mke wako sawa, au hii usawa, yani mume na mke wako sawa kwa mtazamo wa kimagharibi. Hii katika Uislamu hatuna kwamba mke ana uwezo wa kutoka akafanya anachokitaka na mume ana uwezo wa kutoka akafanya anachokitaka. Hilo katika Uislamu hatuna. Arrijalu qawwamuna ala shu ala nisa. Hakuna boma ambalo halina mtawala wa boma. Hakuna ofisi ambayo haina director. Ni waongo watu wa magharibi. Wao waliotuletea demokrasia, hiyo demokrasia ina mtu mnayemchagua na kuwa ni msimamizi wa watu. Yani hiyo demokrasia ambayo ni haki ya raia, pia raia wote hawasemi. Ndivyo sivyo, Sheikh Muhammad? Au raia wanapiga kura, wanamchagua mtu mmoja anaitwa Magufuli, alafu ndo anawasemea watu. Si wote wanasema. Kwa hivyo si kweli kwamba mume na mke wako sawa ndani ya nyumba kwa mtazamo wa kimagharibi. Kwa hiyo mke anaweza kusema chochote na mume anaweza kusema chochote. Sasa angalia kilichotuletea sasa. Huyu muhadhiri anasema nyumba leo hazina raha, nyumba hazina utulivu. Anasema toba na kile, anasema na ole wako awe mke na anafanya kazi anapata pesa, na wewe unafanya kazi unapata pesa, nyote wawili mna pesa, hiyo nyumba ndo haikaliki. Anasema tumekuwa ndani Ya ndoa zetu tunadanganyana, tunaishi kwa uongo. Anasema mke akikuomba 5,000, mke wangu naomba 5,000, huwezi ukaa naye, unamwambia sawa nakupatia, unaangalia kando kwanza, alafu unaitoa 5,000 kwenye koti, unaichagua chagua, alafu ndio unampatia. Mke anafanya kazi, mnakaa ndani ya nyumba, huwezi kuona mshahara wake. Mshahara wake akiupata anajua mwenyewe anapeleka wapi. Na mume naye akipata mshahara wake, mke hawezi kuuona wala kuujua ni kiasi gani. Kwa nini? Kwa sababu zile haki na nyajibu na mipaka, mume mipaka yake ni wapi mpaka wapi, mke naye mipaka yake ni wapi mpaka wapi. Ile ulimwengu wa magharibi umetuambia mipaka hiyo hakuna. Wote wawili hao wako sawa sawa, wote wawili wako sawa sawa. Kwa hiyo sasa tumevunjiwa yale maadili ya Uislamu ndani ya nyumba. Sasa hatuaminiani tena, mume ana lake, mke ana lake. Msomi mmoja anasema ukitaka kujua nyumba hazina raha na amani, angalia barabarani mke na mume wanaotembea. Ukiona mke na mume yamefanya research bwana, asema ukiona mke na mume wanatembea barabarani au kwenye gari, wameshikana mikono, wanacheka, wanafurahi, ujue si mume na mke, au ni mtu na hawara. Ndani ya gari mume ana drive, mke yuko kando pale, anacheka, wanatabasamu, wanapigana makofi, ujue si mume na mke, huyo ni mtu na hawara yake. Barabarani wanatembea wameshikana mikono kwa furaha, kwa raha, wanakwenda kwenye hoteli, wanapata kahawa kidogo kwenye mgahawa, kofi na nini. Huyo si mke na mume, huyo ni hawara. Lakini ukiwaangalia mume na mke kwenye gari, mume anaendesha na mke kizidi ana simu yake na WhatsApp, anachati, ana habari nyingine, na mume ana ya kwake, hawacheki. Hii nyumba haina sakina, ile itminani haipo ndani ya nyumba, uaminifu ndani ya nyumba haupo. Wakitembea waangalie, mume ima yuko mbele, mke yuko nyuma, kila mmoja ana la kwake. Mume anashughulika na kuangalia yake, mke naye anashughulika na kuangalia yake. Kwa nini? Kwa sababu ile mipaka, zile hukuk, zile taratibu za ndoa, mipaka iliyopo kati ya mume na mke, ya mume haijulikani, ya mke haijulikani. Sasa kinachoendelea ni faudha, ni swafa nswafa, kwa sababu haki zile zimekosekana. Ndiyo maana ndugu zangu, hususan vijana, kwa kuwa jambo la ndoa ni jambo kubwa na ni jambo zito na si jambo jepesi, ndiyo maana anayetaka kuoa sheria ikamtaka achague mwanamke mzuri, achague, asikurupuke, kwa sababu jambo lenyewe ni kubwa. Al-Imamu Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anasemaje? Anasema, idha tazawaja ar-rajulu al-mar'a lijamaliha au limaliha ukila ila dhalik, wa idha tazawajaha lidiniha razaqahu Allahu almala waljamal. Wasailu Shia juzuu ya 7 ukurasa wa 30. Atakapooa mwanamume mwanamke, mtu amechagua mke, lakini vigezo vya kuchagua amemchagua kwa sababu ni Miss World. Mashindano ya Miss yanafanyika duniani, yanafanyika Tanzania na mikoani. Yeye akaona achague mke kulingana na uzuri ule wa vigezo vya kimagharibi, wa vigezo vya kimagharibi. Maana hiyo misi tunayosikia ni vigezo vya kimagharibi, si kwa vigezo vya Kizaramu. La, sisi Wazaramu tuna vigezo vyetu vya mwanamke mzuri. Sasa ala kulli hal, Elimamu Sadiq anasema utakapokuwa umemchagua mke, lakini chaguo lako ni kwa sababu ya uzuri, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema atakayefanya hilo taribati yadak. Maneno mazito sana. Taribati yadak. Shu taribati yadak? Umefeli. Umefeli. Umetaka kushikamata kitu kimekuponyoka, umekamata mchanga. Kwa hiyo umefeli. Kwa hiyo kama utakwenda kutafuta mke, kigezo ni uzuri. Nakumbuka bwana mmoja alioa mwanamke miss katika mamisi wa Arusha. Alikuwa na fedha. Sasa mmoja katika marafiki zangu alikuwa na rafiki yake huyu bwana. Kila siku aliyomtembelea alikuwa na mashtaka. Kila siku aliyomtembelea. Na kwa bahati nzuri huyu kijana mume alikuwa ni kijana wa kwetu Cheku kule. Kila siku alikuwa na malalamiko. Mke haaminiki. Mke ana mambo mengi. Kwa nini alifeli? Kwa sababu kigezo ilikuwa ni nini? Ni uzuri, ni jamali. Taribat yadak. Kwa hivyo jambo la ndoa ni jambo kubwa. Jambo la ndoa unaasisi familia. Jambo la ndoa ni jambo la kizazi na vizazi. Jambo la ndoa utakuja kuzungumzwa miaka. Leo tunazo familia hapa, familia za akina Mwakindenge, familia za akina Mwachenye, familia za akina kadhaa. Familia hizi zilitengenezwa ni nini? Ni alhayatu zawjia, zilitengenezwa ni ndoa. Kwa hivyo unapochagua mke, ujue unachagua mke ambaye kesho unatengeneza kizazi ambacho wewe utatajwa kwenye kizazi hicho. Sasa je, kwa nini utengeneze kizazi ambacho kitakuwa ni kizazi kibaya, kichafu, kisichokuwa cha kheri? Lazima utafute kizazi kizuri, utengeneze kizazi kizuri. Lazima chaguzi zako ziwe ni chaguzi za kisheria. Kwa hiyo isiwe ni mali, kwa sababu kama ni mali basi mali utaipata. Mungu atakuachia jambo la mali. Umemuoa kwa uzuri, haya, Mungu atakuachia uzuri, huo uzuri unaotaka. Isiwe kigezo chako ni kwa sababu ni mtoto wa mzee fulani, kwa sababu ya familia, au la ni watu wenye mali, au la ni watu wenye cheo, ni mtoto wa waziri fulani, ni mtoto wa mheshimiwa fulani. Kwa hiyo unaoa kwa sababu hiyo, Mungu atakuachia nalo hilo. Lakini ukioa kwa sababu ya dini, taban nieleweke, dini sikusudii kuswali swala tano, Na ieleweke dini sio kuvaa kanzu na kofia, na ieleweke dini sio kuvaa koti, na ieleweke dini sio kuvaa hijabu na baibui. Sawa sawa, eh? Dini kitu kingine. Hivyo ni vitu vina mahusiano na dini. Mashallah, swala ni moja ya vitu vyenye mahusiano na dini, lakini sio dini ni swala.
Sio dini, ni swala. Sasa kigezo kikubwa ni nini? Wa idha tazawajaha lidiniha razaqahu Allahu almala waljamala. Lakini kama utaoa malengo uliangalia dini, uzuri utaupata, utauona uzuri tu shekhe. Kwani kwa vigezo vyetu mwanamke mzuri ni yupi? Maloda yeye mwanamke mzuri kwake ni mwanamke mweupe. La, Mapandula anapenda mwanamke mweusi, ndio mzuri kwake. Bwana Abdallah la, mwanamke mzuri kwake ni mwanamke maji ya kunde. Sasa mzuri ni yupi? Ndio hii pointi muhimu sana ya Mungu na mtume hii. Fadhfar bidhati din taribat yadak. Mzuri ni mwanamke mwenye pua ndefu. La, mimi kwangu mzuri ni mwanamke mwenye pua nene. Mzuri kwa Bwana Juma ni mwanamke mrefu. La, mimi kwangu mzuri ni mwanamke mnene. Sasa mzuri ni yupi? Yani hicho kigezo, hiyo miqiyas, hicho kigezo ambacho tukikiweka tunakubaliana huyu ni mwanamke mzuri ni kipi? Wa idha tazawajaha lidiniha razaqahu Allahu almala waljamal. Lakini kama umeangalia kigezo cha dini, pua ndefu utaipata, si ndio unaotaka? Uso mweupe utaupata. Kwanza weupe hivi sasa unatengenezwa kutoka saluni, weupe unatengenezwa haya, yani rangi inatengenezwa, mweupe anakuwa mweusi, mweusi anakuwa mweupe. Vigezo vyote utavipata, uzuri utaupata. Allahu akbar! Raha ya mwanamke aliyoje mnaoswali swala ya jamaa ndani ya nyumba, baba ametangulia mbele, mama yuko nyuma na watoto wake wanaswali swala ya jamaa. Umeiona hiyo nyumba? Ajmal bait. Wewe unaonaje nyumba ambayo mama na baba saa 10 wanaamka wanaswali salatu lail? Mmoja ya maulama aliyekuwa wakili wa al-Imamu al-Khomeini Quddisa sirru Lebanon, anasema katika maajabu ya mtoto wake, kabinti kadogo bado kana miaka mitatu minne, miaka miwili mitatu, katika maajabu kale kabinti anasema ukifika muda wa salatu laili, sio muda wa dhuhuri, muda wa salatu laili halali, anatuamsha na anachukua mswala anaweka pale na turba, baba na mama hawalali, wapate usingizi. Naomba swala watu. Kwa nini? Anasema moja ya siri, lakini siri ya kwanza ni kuchagua mke, lakini siri ya pili anasema wakati ni mjamzito mama yake alikuwa masaa 24 yuko katika udhu na anasoma Qur'an. Mwisho naomba ni hadithi nimalizie na maneno haya mazuri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. An amiri almu'minin alayhi salam qal tazawwaju fa inna rasulallahi qal man ahabba an yatba'a sunnati fa inna min sunnati tazwij. Amirul Mu'minin anasema Mtume amesema oweni, kwa sababu Mtume amesema yoyote mwenye kupenda kufuata suna yangu basi katika suna yangu ni kuoa. Annikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni, kuoa ni suna yangu, ambaye hataki kuoa basi huyo ameacha Suna yangu. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a salawat.